Wameenda kuhangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju, enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Raphael Tuju anadaiwa deni ama loan ya bilioni 2 na dawa ya deni ni kulipa. Hila deni la Raphael Tuju limeweza kugeuzwa kisiasa na imechukua mkondo wa kisiasa ambapo haki za Tuju zimeweza kukiukwa kila mahali. Raphael Tuju anaweza kukimbilia, nyayo zote zinamwelekeza State House. Meaning kuna mtu ameketi tu pale State House, huyo mtu ndiye anaweza kucontrol masaibu ya Raphael Tuju. Huyo mtu akiamua masaibu ya Raphael Tuju iweze kutulia, basi ako na remote ya kuweza kufanya hivyo. Pia huyo mtu akitaka kufuel masaibu ya Raphael Tuju iweze kuendelea, pia ako na hiyo uwezo. Huyo mtu ndiye anaweza kuelekeza jinsi mambo ya Raphael Tuju itaenda. Akiamua kupoesha ndio hivyo, akiamua iendelee pia ndio hivyo. Kudhibitisha haya, kuna mwanabiashara mmoja aliweza kumpigia simu Raphael Tuju na wakaweza kuongea kindani zaidi, na huyo mwanabiashara aliweza kumweleza Raphael Tuju kwa sasa mambo yake, mtu pekee anaweza tatua mambo yake ni Rais William Ruto.
And you know, you and I, like I told my dad, Tuju, you and I, we will never kosana.
Yes.
Whatever happened, happened.
Yes.
And we can still sit down and talk as brothers and friends.
Over what now? Over.
We are not so disappointed. No, what we are saying is, you know, the accusations, we did not, especially Justice Mutava, he has nothing to do with anything.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Okay. Now, no.
He was just coming to listen to you.
What I'm saying, what are you trying to tell me? I don't understand.
No, what I'm trying to tell you is that the powers which are following you are beyond all of us.
Uh-huh.
And what we are saying is that power, you need to talk to the power, which is the presidency.
Uh-huh.
Of which we are saying, if all these things, if you like this EACC thing and all that, then you just go and you'll be taken to the president in Lost Court.
So who would take who would take me to the president?
That one we know, and you know it.
Because the president even has my telephone number.
The Wachira Kinigo, that Wachira you've accused is the one.
Eh? Uh-huh.
If you could retract and keep, because now you know you've messed them up. That case has really messed them up.
No, no, but what I'm saying,
Eh? Even me myself, I can't talk.
yeah, but what I'm saying, if you listen to me,
Yes.
so as Wachira himself told you, you'll take me to the president.
Okay, I'm listening. No, but it is me who is the convener. That is why everybody is throwing brickbats at me.
But what I'm asking,
Everybody is blaming Tom Awili.
yes, but what I'm asking, Tom, eh?
Let me park on the side. I'll talk to you.
So what you are
Let me just park ahead. Continue, Jacob. But we are talking.
telling me that the president is the one who is after this.
Sorry?
No, but why should I talk to the president? Because if the president wants to talk, if the president wants to talk to me, he has my number.
Me what? No, we're not saying that. You see, it is the other way round.
Yeah. Yes.
All we are saying is, Jacob, one kakawa you are go.
Mm-hmm.
There's one thing you must agree.
Mm-hmm.
You're the only one in piny Luo kam Nairobi, mochung kidete, manigi puoth kaka min go.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
These are things which we might not get ourselves directly, but we're inherently proud of such things.
Yes. Yes.
You and I, you've done for me big things. I will never forget. When I was in trouble with the Ugandans, you hosted me there. Why would I go against you?
Mm-hmm.
What I'm saying is, I'd want to talk to you for 5 minutes, just you and I, no wire, nothing.
Mm-hmm.
I tell you what is going on. Kiye.
But you're saying they are planning.
Without any wire.
Yeah, I agree. But you're saying they are planning. You know what they are planning against me. I know.
No, I can see it. I can see it, and I told you. I can see it. That is why Jacob, simu ni koro ok wadwa.
I know.
Kaka nwachako cha mwaketo simu on the side.
Yes.
In warom somewhere, apim ni gino, kineno inyalo timo.
Ibo timo, and you'll see yath bodojo maber. And you know these things will start going away.
Yeah, but Yeah.
As my big bro, by the way.
Yeah. So I have to talk to
Even if somebody is listening, I'm talking to Raphael Tuju as my brother, who I love with my heart, who we come from the same place, who you small kid, I'm small kid.
Yes. Okay. Okay. Let me call Let me call you once I've thought about it. Sawa.
You think about it, my brother.
Okay. Thank you.
Pia Rais William Ruto akiwa kule Nyanza, Rais William Ruto aliweza kumwambia waziwazi Raphael Tuju. Raphael Tuju inafaa ajitenge na viongozi wa upinzani kwa sababu viongozi wa upinzani ndio wanaweza kumchongea, atafute watu wengine ambao wanaweza kutatua matatizo yake. Hebu tumsikize Rais William Ruto.
Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju, wameenda kuhangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju, enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli wakora wanaenda kumsumbua mtu mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio?
So mbona Rais William Ruto alimwambia waziwazi Tuju aweze kujitenga na viongozi wa upinzani waweze kumsaidia, na huku nyayo zote zinaonyesha mtu mwenye anaweza msaidia yuko pale State House. Then in short, si hapa Rais William Ruto aliambia tu Raphael Tuju awachane na wapinzani waweze kumsaidia, akitaka usaidizi aelekee pale State House ama atafute viongozi wa broad based government ndio wanaweza kumsaidia. Meaning hapa ni Rais William Ruto pekee ndiye anaweza kumsaidia Raphael Tuju. Pia Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na matamshi ya Rais William Ruto na hizo zogo yote ya Raphael Tuju. Na kabla tujaweza kusikiza hao viongozi wawili, tunakumbuka Raphael Tuju 2022 waliweza kumshutumu yeye Raphael Tuju na marehemu Ogola, ule CDF wa KDF, waliweza kumshutumu. Wao ndio walikuwa na njama ya kugeuza ushindi wa Rais William Ruto pale Bomas, mpaka hata wakaenda kwa IEBC wakapata chairman wa IEBC, wakajaribu kumtishia ili waweze kutangaza Raila Odinga kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Na kutokea hapo tunajua vile mambo ya Chebukati ilienda, mambo ya Ogola ilienda. So saizi ni wakati wa Raphael Tuju.
Tunamuhimiza Mheshimiwa Ruto kwa sababu anasema Bwana Tuju anahitaji kuwa na marafiki wa kweli. Yeye sasa ajitokeze awe rafiki ya kweli, wacha sisi tuwe mascavenger, na yeye kwa sababu ndiye anashikilia nyama na nyama ni title deed ya dari, yeye ndiyo voucher anaishikilia. Tunamwambia aiangushe, akiangusha jamii ya Bwana Tuju itapona. That's all we are asking.
President William Ruto, you have called us scavengers. You have said we are dishonest friends. We want to say today that apart from being Tuju's lawyers, we are Tuju's friends. His Excellency Kalonzo and I, amongst his colleagues on his legal team, served with Raphael Tuju in Kibaki's cabinet. I served with Tuju in Uhuru's cabinet. Tuju was not just a colleague, he was our friend. And he's still our friend, and that is why we're here today. So we're not here as scavengers. But we also do know that William Ruto has not been Tuju's friend. We do know that even on the eve of the election, apart from General Ogolla, whom he accused, Raphael Tuju was equally accused at that visit to Bomas. So there has been grudges between him and Raphael Tuju. He has been also, as you know, Tuju has been the CEO of Azimio, because in his last days he was very close to Raila Odinga, and he was the one who was in charge of Azimio, the Azimio that was campaigning against William Ruto. So Raphael Tuju, yes, is not your friend, but he is our friend. And calling us scavengers, as His Excellency has said, maybe Kenyans should know that they are vultures and they are scavengers. And not all vultures are scavengers. Some vultures are scavengers. But vultures are those that first visit the site and carry. Scavengers come later to scavenge around what is left. Vultures even kill. But we have been told that we are scavengers. Now I want to say, Bwana Ruto, if we are scavengers, then you are the vulture. Because Raphael Tuju believes that you, Dr. William Samoei Ruto, has a proxy called Chebet, and we know you are linked to Starbucks. And what we are hearing about, the person who bought. So we are saying, as we speak today, leaders of Luo Nyanza, including the Siaya Senator Oburu Odinga, the first person who gave them the title deed for Tuju's property was none other than William Ruto. And I challenge Dr. Oburu Odinga to tell the nation the conversation they had with William Ruto. And when he asked Ruto to assist Tuju, he said, no, this property was already bought.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile nakuomba uweze ku like hii video. Asante sana kwa wote ambao wameweza kutusupport. Tukiweza kuendelea, ni kweli Rais William Ruto pekee ndiye anaweza saidia Raphael Tuju kwa masaibu yake, kwa sababu vielekezo vyote vinaelekea kwa Rais William Ruto. Na jinsi mmevyomsikiza Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, jinsi wameongea, wakaweza kutoa madai mazito sana hapo kuwa mwenye yako na title ya hiyo shamba ya 27 acres ya Raphael Tuju ni William Ruto. Na tunakumbuka hiyo kampuni ya Starbucks inahusishwa na nani? Tunajua vizuri mwenye anahusishwa na hiyo kampuni ya Starbucks. Na hiyo kampuni ya Starbucks ndio inadaiwa ndio hii bank iliweza kuwauzia hiyo shamba. So ukijaribu kuangalia mambo vile yanaenda hivyo, mtu pekee anaweza msaidia Raphael Tuju ni Rais William Ruto, kwa sababu yeye ndio ako na hiyo remote. Pia ukijaribu kukosea Rais William Ruto, Rais William Ruto atakusamea. But Rais William Ruto hawezi sahau hayo makosa. Kuna siku tu atakukujia, lazima ata revenge. Kusamea atakusamea, lakini atasahau, kuna siku ata revenge. So ni wakati wa Raphael Tuju kuweza kucheza kadi zake vizuri, kwa sababu Raphael Tuju ameweza kuhangaishwa sana. Raphael Tuju aliweza kwenda kwa polisi akaripoti kuna watu wanataka kumteka nyara, wanamfuatilia, kuna watu wanamfuatilia, akaweza kuenda kwa polisi. Mwisho baada ya hapo alikuwa akielekea kwa station kufanya mahojiano kule, watu wakakuja wanataka kumteka nyara kulingana na taarifa yake vile aliweza kusema. Akaamua kukimbilia maisha yake, akaamua kuachana gari yake na kukimbilia maisha yake na kujificha hizo siku mbili. Baada ya hapo aliweza kujitokeza. So polisi, jambo ambalo wangeweza kufanya, wangeweza kujua ni nani huyo alikuwa anamfuatilia na kipi kilijiri kwa hii mambo yote. But police will decide, wakasema yeye alijaribu kumislead public na inafaa afunguliwe mashtaka, ndiposa aliweza kushikwa na kupelekwa pale police station. Amekuwa akipokea matibabu pale police station kutokana na order from above. Baada ya hapo akafikishwa kotini, ilikuwa Kibera Law Court. Baada ya hapo tumeona ako ICU, anapigania maisha yake pale ICU. So ukijaribu kuangalia haya mambo yote, kuna mkono ya mtu very powerful. Sijui unaweza sema nini. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section, itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.